Kwa sababu mliongoza kwa muda mrefu sana na hata mashabiki wenu walikuwa wanaamini kwamba leo Simba wanaandika historia, lakini bahati mbaya dakika za mwisho mkashindwa kuzuia hadi kupoteza mchezo. Na Dida, ilikuwaje? Ulikuwa unatetemeka kucheza na Sevilla au?
Yeah, kwanza nashukuru Mungu kwa sababu kiukweli mechi ilikuwa ni mechi nzuri na ni mechi ya kujipima, mechi ya kiwango kikubwa. Kuongoza kwa muda mrefu, unajua mpira watu watambue kwamba ni dakika 90. Alafu tulikuwa tunacheza na timu ambaye kiukweli ni timu kubwa, ni timu ambaye ni wachezaji wote ni experience. Mimi naweza kusema kwamba labda mabadiliko ambayo tumeenda tunafanya ndo ameweza kutukosti kidogo, lakini of course tulitakiwa kucheza wachezaji wote kwa sababu kikosi chetu unajua ni kikosi kipana na tuna wachezaji wengi, so kila mtu alitakiwa kucheza ili kupata angalau huu mchezo kwa wote. So wameweza kutumia huyo nani experience yao, na mimi naamini wao wenyewe wanajua mchezo ulikuwa ni mzuri. Mimi naweza kusema hivyo.
Mimi kama kapteni wangu alivyoongea hapa mengi, lakini cha kujazia tu kwamba kuruhusu goli sio kwamba ni kutetemeka, bali ni moja ya mchezo kwamba opponent akipata nafasi wanaweza kuzitumia. Kwa wamepata nafasi wameweza kuzitumia. Hata sisi pia tumezipata nafasi tumeweza kuzitumia, tumeweza kupata magoli. Sio kwamba na wao vile vile wanatetemeka, hapana. Mambo tu ya mpira, unapoweza kupata nafasi mwenzako anapoweza kuzitumia basi anazitumia. Kwa hiyo mwisho wa mchezo tumeweza kutoka kwa magoli ambayo tumeweza kuzidiwa magoli 5-4, ndio moja ya mpira. Tumeweza kujifunza mengi sana kwa sababu wenzetu ni timu kubwa sana. Kwa hiyo tuna respect sana na pia tunapongeza sana SportPesa kwa kuweza kutupa nafasi hii kucheza na wenzetu. Tumejifunza mengi sana na tumeweka historia katika maisha yetu kwamba itabaki kuwa historia. Kwa hiyo tumejifunza mengi sana kwa SportPesa na kutupatia nafasi hii na chama cha mpira pia kwamba timu ya Simba imeweza kuweka historia kucheza na timu kubwa kama Sevilla. Kwa hiyo tumejivunia na sisi pia kujifunza mambo mengi.
In a nutshell. Sasa mngetuambia kwa sababu mmecheza na wachezaji ambao wana majina makubwa duniani ambao ni ubora wa kimataifa. Ninyi kama wachezaji specifically mmejifunza nini kwenye mchezo wa leo?
Hiyo leo ni kujifunza. So kikubwa tu kama wachezaji tumejifunza mengi, na unajua mpira mimi sipendi kuongea kwa maneno. Unavyojifunza kitu unakipeleka uwanjani. So tuna mechi ambazo zinakuja na bado sisi ni wachezaji, labda utayaona tuliojifunza.
Mimi nataka kusema kwamba utofauti unaweza ukawepo kidogo tu, ila sio sana, kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Lakini wenzetu wapo juu kimpira, unaona kabisa kwamba wametanguliwa magoli 3, lakini wanavyocheza kwamba hawana haraka, wapo kwenye utulivu wa hali ya juu kuonyesha kwamba wao ni wazoefu kiasi gani au ligi yao ipo kubwa kiasi gani. Kwa hiyo unauona utofauti wao jinsi wanavyoweza kucheza kwamba hawana pressure, ni watu ambao wametulia, ni watu ambao ukiwaona hata kama mtu akikosea mwenzao, yani ni kitu ambacho unaona kabisa kama wanaonyesha movement fulani ambayo hakuna utofauti. Kwa hiyo mtu anapokosea mwenzake anamkavia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha tunajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo tumejifunza ni vingi, na tunamshukuru Mungu tumeweza kupata opportunity hii. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana kwetu sisi.